Mchezo umetamatika, wengi wanatamani kusikia chambuzi ya kinifu ya kile ambacho kimetokea kwenye mchezo husika. Niko na Tobias Sebastian kutoka Mwananchi na Azam TV pamoja na Wilson Oruma mzee wa Jambia kutoka EFM. Hebu nianzie wapi kaka?
Huyu ni kakaangu la kwanza, kakaangu wa umri, kanizidi maisha, kanizidi kipato, lakini pia kanizidi zambi, lakini pia alishakuwa kocha wangu kwenye timu ya waandishi wa habari, hii timu ambayo unaiona waandishi wa habari. Yeye alikuwa mwalimu, alikuwa fullback wake kulia. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, naomba kakaangu aanze swali la kwanza, mimi la pili. Alafu tutafanya kama tulivyozungumza.
Wilson, tumeshuhudia mchezo hapa dakika 90 umetamatika. Umeona Simba kwa ukaribu na utaratibu kweli kweli. Niambie umeona nguvu ya Simba leo ilikuwa wapi kwenye mchezo huu?
Nguvu ya Simba nafikiri zaidi ilikuwa kwenye brain na miguu ya Clatous Chama hii leo. Yes. Anapaswa kumwagiwa maua. Amekuwa na mechi nzuri. Yes, amekuwa na mechi nzuri. Achilia mbali kwamba alifunga bao, lakini nafikiri overall performance ya kwake ukilinganisha na players wengine kwenye kikosi cha Simba, nafikiri Clatous Chama alikuwa na mchezo mzuri. Pia kulinganisha na namna ambavyo Vipers walikuwa wanacheza. Of course ulikuwa unahitaji mchezaji yuko slick kama Clatous Chama. Yeah.
Wilson amezungumza kuhusiana na uwezo wa Clatous Chama kwenye mchezo wa leo. Tobias, niambie kuna ubora gani mwingine umeona tofauti zaidi ya Clatous Chota Chama? Wachezaji ni 11 uwanjani, sio mmoja.
Well, Willy amesema vizuri kwa kumtaja Chama kama mtu sahihi ambaye ameamua mechi kulingana na performance yake. Lakini the way ambavyo Simba walicheza kwenye hii mechi ya leo, kuna namna moja ama nyingine wanabidi wachukulie hii performance kama assignment kulingana na kile ambacho walikionyesha. Na kwa nini? Kwanza Simba wao tayari wamesha set standard kulingana na performance ambayo wamekuwa wakionyesha kwenye michuano ya CAF, lakini pia hata kwenye mechi za ligi. Lakini ukifanyia assessment Simba kwenye michuano ya CAF, hasa hatua hii ya makundi, nafikiri hawajafika kwenye ile performance ambayo pengine watu tumezoea kuiona, performance ambayo walikuwa wamesha seti standard yao. Na kwa nini? Ndani yake ndio unaweza ukaja ukakuta mapungufu mengi ambayo wamechangia hii performance ya leo. Pasina shaka mechi za namna hii zinahitaji zaidi matokeo mazuri, kwa maana ufunge au ufunge mabao uweze kulinda ushindi wako, ili uweze kucollect pointi, kuongeza point ambazo unahitaji. Simba ndio alichokuwa anakihitaji kwenye mchezo wa leo, lakini ukifanyia assessment uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wengi hawakuonekana kwa vizuri. Ilifikia nyakati hapa hata wachezaji wa Simba ilikuwa ngumu mtu kwenda kuomba mpira kwa mwenzake, walikuwa wanawapa migongo, jambo ambalo paka kocha Robertinho alikuwa analalamikia. Lakini ilikuwa rahisi kwa wachezaji wa Simba leo kuweza kupoteza mipira mara kwa mara. Ilikuwa ngumu kwa wachezaji wa Simba kuweza kufungua ngome ya ulinzi ambayo Vipers walikuja nayo. Vipers walianza na watu wanne nyuma, watu watano katikati, juu mtu mmoja. Nyakati nyingine ilikuwa inabadilika, watu watano nyuma, watu wanne katikati, juu alikuwa na msimamisha mtu mmoja. Iliwawia vigumu sana sana Vipers, iliwawia vigumu sana Simba kuweza kupenya huo ukuta ambao walikuja nao leo Vipers. Kama watakutana na timu ambayo ina ubora zaidi kwenye kuzuia, timu ambayo inaweza kucheza kwa kujilinda zaidi, pengine inaweza ikawapa changamoto in terms kwa hichi ambacho wamekionyesha leo. Kwa hiyo Simba wamefanikiwa kupata ushindi, huenda akawa na furaha, lakini ukifanya analysis timu kama timu, ndani kuna mapungufu ambayo wanabidi wafanyie kazi ili waweze kufanya waweze kuonyesha performance bora, kiwango bora, pengine kuna mechi ya Horoya au ile mechi ya away dhidi ya Raja Casablanca au michezo mingine ambayo itafuata hapa michuano mbalimbali.
Wilson, utanitajia mchezaji bora wa mchezo leo kwako na Toby utanitajia wewe mchezaji bora wa mchezo kwako. Naomba tusifanane, tuje na sababu. Wilson, twende.
Mimi nafikiri kwa kwangu nishamtaja. Yes, yani nilivyoanza tu interview na wewe nimemtaja mchezaji ambaye nafikiri hii leo kwa Simba alikuwa na outstanding performance ya Clatous Chota Chama.
Upande wa Vipers kuna mchezaji gani ambaye alikuwa tishio umemuona?
Goalkeeper.
Golikipa alikuwa tishio.
Ya, goalkeeper alikuwa na performance nzuri sana hii leo. Ya, kabisa. Cheza vizuri sana. Ya, kuna saves ambazo amezifanya, aliendelea kuwaweka Vipers kwenye game. Ya. So kwangu alikuwa na performance nzuri sana.
Sawa. Tobias, niambie mchezaji bora wa mchezo.
Well, siko mbali na Wilson, Clatous Chota Chama because ameamua matokeo ya mchezo huu na amekuwa akifanya hivyo kwenye michezo ambayo Simba akihitaji matokeo mazuri, amekuwa akifunga mabao muhimu kwa timu. Huyo ni namba moja. Lakini wa pili kwangu ni namba 6 wa Vipers, Sentamu. Ni mtu ambaye alikuwa muhimili au ni mtu Siraji Sentamu. Yes. Pindi timu inapoenda kushambulia alikuwa anaongezeka, pindi timu inapokuja kushambuliwa amekuwa akiongezeka kwenye safu ya ulinzi na kufanya watu kwenye eneo la ulinzi kuwa watano. Mchezaji mwingine ambaye kwangu alikuwa man of the match ni goalkeeper wa Vipers. Kwa nini? Ameokoa nafasi ambazo pengine kama si ubora wake labda leo hii Simba angekuwa amefunga zaidi ya mabao mawili. Ameokoa chance moja ya Clatous Chota Chama hafu ya pili, ameokoa moja hafu ya kwanza ya Saido Ntibazonkiza, lakini kuna nafasi nyingine ambayo Simba alipata mwanzo kabisa wa mchezo aliweza kuokoa. Pengine kama si ubora wake, kama si performance bora, labda saizi Simba angekuwa kupata ushindi mkubwa zaidi ya huu.
Kuna udhaifu gani wa Simba mmeuona leo kiwanjani? Vipers pia wametengeneza nafasi, walikuwa ni hatari pia kwa lango la Simba kwa nyakati kadhaa. Wilson, umeona udhaifu gani? Tobias utaniambia pia.
Udhaifu wa Simba umekuwa ule ule siku zote, na mimi nimekuwa nikiusema. Kwanza Simba hawana typical kiungo mzuiaji. Understand? Hawana typical kiungo wa kuzuia. Kwa nature ya namna ambavyo Vipers alikuwa anacheza, ni almost timu nzima ilikuwa nyuma ya mpira. Maanake ili kwa break lazima pia Simba ipeleke watu wengi kwenye hafu ya Vipers. Unaelewa? Maanake sometimes ilikuwa inampelekea hata Mzamiru Yasin pia na yeye asogee kwenye hafu ya Vipers ili kutengeneza mazingira ya kutengeneza nafasi. Unaelewa? So katika mazingira hayo, kwenye transition sometimes zilikuwa zinamkuta Sadio Kanouté akiwa peke yake, unajua ni ngumu kuzuia, lakini pia sometimes Sadio alikuwa out of position, so unaelewa? So imekuwa rahisi kwa Vipers kutoka eneo lao na kuwashambulia Simba kwenye counter attack. You understand? So wakati mwingine ukiachilia mbali hiyo kutegemea a defensive midfield aweze kuzuia, nafikiri pia Simba siku hizi tuna kitu tunasema counter pressing, yani eneo ambalo timu pinzani mpira umepotea, si umeelewa? Muende kwa nguvu kunyang'anya, msitoe dakika nyingi kwa mpinzani kuweza kukaa na mpira, dakika chache mpira mnaorejesha kwenye himaya yenu, then mnaanza kutengeneza tena mashambulizi. So kwenye moment hizo Simba hawakuwa bora, umeelewa? Na nafikiri imeendelea kuwa ni changamoto, mwalimu anapaswa kuifanyia kazi kwa sababu huko ambako kila shabiki wa Simba na anaota Simba iende huko, kwenye kila kosa kuna adhabu. Yes, yani huko mbele hakuna Vipers mzee.
Leo jambia linapita na nani?
Huko mbele hakuna Vipers.
Kabla hujajibu hilo Tobi, niambie kwanza udhaifu wa Simba afu tutazungumza kwa sijambia.
Yes, nafikiri kuna namna ambavyo Simba wanabidi warudi kwenye drawing board kulingana na aina ya performance ambayo uwezo wao wa mchezaji mmoja mmoja leo umeonekana kwenye hii mechi ya leo. Nafikiri kwanza wamekuwa na changamoto kwenye maeneo kadhaa kulingana na ambavyo walikuwa wanacheza leo. Eneo la kwanza ni kwenye eneo la wachezaji ambao wanacheza pembeni, haswa wa mawinga. Pengine ulitamani kuona the way ambavyo Vipers leo walikuja, walikuwa na watu wengi zaidi kwenye eneo la kuzuia, na timu ambayo inacheza na watu wengi kwenye eneo la kuzuia hasa katikati mwa uwanja, unahitaji wachezaji bora ambao wanacheza pembeni, haswa mawinga. Pengine alianza leo Pape Ousmane Sakho. Sakho huyu wa leo sio Sakho ambaye alicheza Confederation Cup season iliyopita na Simba mpaka akifanikiwa kuchukua tuzo ya mfungaji, tuzo ya goli bora akifunga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini upande huu mwingine ambao alikuwa anacheza Clatous Chota Chama hakuonekana kuwa natural winger. Wachezaji wote walikuwa wanakuja katikati mwa kiwanja ambako Vipers walikuwa na wachezaji wengi sana kwenye eneo ile. Ilikuwa ngumu kuweza kupita kwenye ile eneo. Lakini pia eneo lingine ambalo kwa ni changamoto ni kwenye eneo la kumalizia. Leo hii Simba pengine hawakupata nafasi nyingi za kufunga, lakini inapotokea kwenye mechi za namna hii nafasi moja inahitajika kuwa bao. Na hii ni nini inatokana? Ni kushindwa kuwa na mtu ambaye ana jicho au usahihi kwenye kila nafasi ambayo inapatikana. Angalia nafasi ambayo amekosa Saido Ntibazonkiza, Jean Baleke ameingia second half amemiss nafasi moja, Moses Phiri naye kuna chances ambazo amekutana nazo amemiss. Kuna nafasi moja pia ambayo Simba nao amemiss kwenye hafu ya kwanza. Pengine unapokutana na timu ambayo iko bora zaidi, ukipata nafasi moja ya kufunga ukishindwa kutumia, unaweza usiipate tena. Na hatua hiyo Simba ambao wanaenda ndio tunaenda kukutana na jamii ya timu ya namna hiyo, lakini wenyewe wakipata chansi moja hiyo hiyo wanaweza akatumia kwenye kufunga. Kwa nafikiri hao ni baadhi ya maeneo ambayo Simba pengine wanabidi wafanyie kazi na waweze kurekebisha. Lakini pia standard au performance ya wachezaji wa Simba, wale ambao walikuwa uti wa mgongo haionekani kupanda. Wengi wao inaonekana performance zao kutokuwa bora pengine kama season kadhaa ambazo zimepita. Angalia wale wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba ambao kwenye season hizi nne zilizopita hapa walikuwa kwenye performance bora. Hebu walete kwenye season hii. Wengi wao tuna performance zao it's like kama zina drop, wengine zimesimama pale pale, inakuwa changamoto timu namna hiyo kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hayo mapungufu nafikiri mwalimu Robertinho pamoja na msaidizi wake Juma Mgunda watakwenda kuyafanyia kazi, then kwenye michezo inayofuata labda tunaweza kuja kushuhudia Simba wakafanya vizuri hasa kwenye hii hatua makundi, kwenye hii michezo miwili iliyobaki, au kama ataqualify kwenye hatua inayofuata.
Tobi, nikushukuru sana kwa wakati wako. Huenda leo nikawa nimepata kitu kizuri tangia nimeanza kufanya interview na wachambuzi kuliko siku zote.
Kwa nini?
Hii pivot hii nimependa.
Haya, poa, asante.
Huyu ni Tobias Sebastian, ulimsikia pia hapo Wilson Oruma. Nilikuwa nazungumza na watu wote wawili, Tobias Sebastian kutoka Mwananchi na Azam TV, Wilson Oruma kutoka EFM. Tumezungumza mengi kwenye kile ambacho kimetokea kwenye mchezo huu Simba dhidi ya Vipers. Hii ni Mpenja TV, mimi ni Hussein Mchomvu. Kwa heri.